Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa maajabu ya kifo cha mama na biashara ya ukahaba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Nikamuuliza mnaziweka hadi lini? Akasema kila mtu ana malengo yake. Mfano mimi nyumbani kwetu nataka kuanza kupaua nyumba, lakini nimesimama kwa sababu nashughulikia pasipoti niende India. Nikamuuliza India kufanya nini? Akasema kazi kama hii. Nikamuuliza swali lingine kabisa, nikamuuliza hivi, ehe, dada Mitoji, sasa wateja wenu huwa mnawapeleka wapi? Akasema wengine wanatupeleka wa gesti za jirani kama nilivyokuambia. Wengine wakitaka nawapeleka chumbani kwangu, lakini wanakilipia chumba 10,000 mbali na pesa yangu tuliyokubaliana. Wako wanaume vichaa. Wao wana pesa ya kulipia shotu ya gesti hawana. Hawa wanaweza kukupeleka hata juu ya makaburi. Nilishangaa sana nikamuuliza swali. Na nyie hamuogopi makaburini? Akasema tuogope nini sasa? Nikamwambia marehemu waliozikwa. Akasema kama wangekuwa na uwezo wa kufanya lolote basi wasingekufa. Bado niliamua kumdodosa dada Mitoji, nilimuuliza tena. Hivi hamwezi kuacha biashara hii mkageukia kazi nyingine kama kuuza mitumba? Mbona hii inatisha? Akajibu kuuza mitumba? Hii ni rahisi kuifanya kuliko kazi nyingine yoyote ile. Nilitingisha kichwa kukubaliana na yeye. Baada ya ukimya wa kama dakika 2 akaniuliza tena. Kwani wewe umetokea wapi? Mbona kama sikusomi? Nikamjibu Songea. Akasema Songea sehemu gani? Nilishawahi kufika mwaka fulani. Nikamjibu wilaya ya Mbinga. Akasema sasa kwani Mbinga iko Songea? Sema umetoka Ruvuma. Ah, sawa, nimetokea Ruvuma wilaya ya Mbinga. Sema hivyo. Hata baadhi ya Wachaga wako kama wewe. Mtu anasema anatoka Moshi. Ukimuuliza Moshi sehemu gani anakuambia Rombo. Sasa tangu lini Rombo ikawa Moshi badala ya Kilimanjaro? Kwa hiyo hapa Dar es Salaam umefuata nini? Nilimjibu nimekuja kutafuta kazi. Akaniuliza kazi kama ipi? Yoyote. Akaniuliza tena kwani we una ujuzi wa kazi gani? Nikamwambia sina ujuzi wa kazi yoyote ile. Akasema ah, sasa utafanya kazi gani kama huna ujuzi wowote? Labda ufanye kazi kama hii yetu ambayo ujuzi unazaliwa nao, au katafute tu house girl, ukapigane na wamama wenye nyumba ambao wanataka kufanyiwa kila kitu. Wao mchana kutwa wanapiga umbea tu. Nilimwambia house girl hapana, labda kuuza mitumba. Akaniuliza kuuza mitumba una mtaji? Nikamwambia hapana. Dada Mitoji akasema, basi karibu kambini kwetu, maana una vigezo vyote vya kuzingatiwa, binti mrembo, una sura nyerezi, una umbo la kutamanika na kila mwanaume mwenye tamaa zake. Nilijifikiria kwa muda nikijifanya sitaki kazi hiyo, lakini ukweli ni kwamba maelezo ya kipato cha kuuza mili kilinivutia sana. Nikamuuliza utanifundisha? Akaniambia hilo tu, mbona rahisi? Wasichana kibao wamekuja toka mikoani, nimewapokea mimi na kuwafundisha kazi. Jinsi ya kumvuta mteja, jinsi ya kuvaa nguo zenye mvuto, vipodozi vinavyoweka ngozi vizuri, yani mambo kibao. Na hivyo wewe ulivyojaliwa umbo na sura nzuri, acha kabisa. Kwani una miaka mingapi? Aliuliza Mitoji. Nilimwambia miaka 19. Akasema acha basi mambo ya utani na wewe. Miaka 19 ina maana mdogo kabisa kwangu. Nikamuuliza kwani wewe una miaka mingapi? Akasema miki jeba wewe. Huu mwaka wa 27. Juzi tu nilifanya birthday yangu hapa hapa gesti.
Akasema ila sasa ni kushauri kitu, ukiingia kwenye kazi hii utakiwe kutumia jina lako la asili. Hii kazi na vimeo vingi. Kwani we unaitwa nani? Naitwa Rehema, nikataja na jina la ukoo. Basi tafuta jina lingine, mi mwenyewe jina langu la asili ni Miriam. Lakini hapa najiita Mitoji. Basi nichagulie wewe jina. Akasema jiite Jackie, kwa sababu Jackie ni jina jepesi. Siku ikitokea so unajiita jina lako halisi, ndivyo tunavyofanya wenzako wote hapa. Nilimwambia okay, Jackie jina zuri pia. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu akiniuliza jina langu niseme naitwa Jackie. Akasema ndiyo maana yake. Hapa hakuna kahaba anayejulikana kwa jina lake halisi, tunakwepa maso. Akasema halafu kingine, hapa wateja wanapatikana zaidi kwa mvuto wa dawa za waganga wa kienyeji. Asikudanganyi mtu. Ukizubaa wanaweza kukuchukulia nyota hapa hapa. Ukajikuta wateja wanakuona kama bibi kizee. He, kivipi? Nilimuuliza kwa mshangao. Akasema ndivyo ilivyo. Ukiringia uzuri wako utashangaa wateja wanakuona kama bibi kizee. Kuna makahaba hapa wanakwenda kwa waganga kuosha nyota zao mpaka wanajua majina ya miti yote ya porini. Niseme wazi, mimi sikuwa mgeni na habari za waganga kutokana na kukulia kijijini. Lakini kuosha nyota nilikuwa sijui maana yake. Kuosha nyota ndio kufanyaje? Kama kuna mtu mbaya amekuchafua ili mambo yako yasiende vizuri, ndio unakwenda kwa mganga au kwa babu kupewa dawa ili mambo yaende vizuri. Nikamuuliza, wewe uliwahi kwenda? Mitoji alitoa hirizi ndogo ndani ya kipochi chake akanionyesha. Nilishangaa sana. Nikamwambia, he, kumbe kweli. Kwa hiyo mimi itakuwaje? Akasema anza kazi kwanza. Nitakupeleka kwa babu mmoja hivi akakuoshe nyota yako. Basi siku iliyofuata ambayo nilitakiwa kwenda kutafuta kazi ya kuuza matunda sikwenda. Nilikuwa sambamba na dada Mitoji. Ilipofika usiku nakumbuka nilivaa gauni lake ambalo lilinifika juu ya magoti na kunibana vilivyo. Umbo langu mimi ni la namba 8 lililojichora sawia. Nilipendeza sana. Sikuwa na namna kwa sababu hata pesa ya kulipia chumba siku hiyo sikuwa nayo. Asubuhi ya saa 4 dada Mitoji aliniambia nisirudishe chumba. Aliongea na mtoa huduma. Basi nilitoka na dada Mitoji kwenda eneo la biashara. Makahaba wenzake walimuuliza, Mitoji, huyu mrembo wa kuvutia ametokea wapi? Tangu jana tumekuona naye. Dada Mitoji aliwaongopea, nimemuita toka Singida, amependeza japendeza jamani. Kahaba mmoja akasema ajipange tu. Hili ni jiji. Kuna watu wazuri kama yeye walikuja macho juu wamerudi makwao macho chini, labda ajigange. Namkumbuka kahaba aliyesema maneno hayo aliitwa Nancy, jina lake la bandia. Nina ujasiri wa kusema kuwa miongoni mwa wasichana warembo wazuri tena wabichi walikuwa kijiuza kwa kipindi hicho, mimi niliongoza. Miaka 19 niliyokuwa nayo, lakini nilionekana kama wa miaka 25 kutokana na umbo langu. Halafu niliumbika kweli kweli. Wanaume wengi walipenda wasichana waliojazia jazia wenye vibastola kama mimi. Namkumbuka mteja wangu wa kwanza usiku ule alikuwa fundi wa kutengeneza magari anaitwa Dula. Yule mteja alinifuata akaniambia, tunakwenda mahali tumalizane halafu na kurudisha, shilingi ngapi? Aliniuliza swali. Nilimwambia shilingi 20,000. Akasema basi ingia kwenye gari. Nilizunguka nikapanda na kukaa siti ya mbele upande wa abiria. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi. Nilikuwa naogopa sana. Nilisema yani mimi Rehema leo nimekuwa Jaki, halafu nimekuwa kahaba. Niliumia sana. Nilisema tena itakuwa mara yangu ya pili kukutana kimwili na mwanaume. Mara ya kwanza ni yule kijana aliyenibaka kule kijijini, siku alipotumwa kwenda kumwita Baba Vice.
Njia nzima nilikosa amani. Kichwani nilikuwa na maswali kibao. Niliwaza, je, huyu mteja akiamua kuniua mbele ya safari itakuwaje? Je, akiamua kutumia mti wakati wa kufanya ngono badala ya kiungo cha siri nini kitatokea? Je, asipopata raha anayoitarajia kwa sababu mimi sio mzoefu atanifanya nini? Nilipiga moyo konde nikajisemea moyoni, itakuwa itakavyokuwa. Basi yule mteja hakunipeleka gesti. Badala yake alikwenda kuegesha gari pembeni ya kichaka kimoja ambacho hakikuwa na harakati za wapita kwa miguu. Nilimuuliza, huku ni wapi sasa jamani? Nilikuwa na wasiwasi mwingi. Akasema tunamaliza chapchapu hapa. Nakupa 20,000 yako na kurudisha, sawa? Akafanya jaribio la kunilaza kwenye kiti cha gari, lakini nilifuata mafunzo ya dada Mitoji wakati ananipa maelekezo. Aliniambia usikubali kumpa ushirikiano mwanaume kabla hajakupa pesa yako. Wengine huwa wakimaliza wanatangaza kukopa. Nilimwambia nilipe kabisa. Nilizuia mkono wake usinifikishe kwenye kiti alipotaka. Hakutaka maneno mengi, tayari alishakuwa na joto la mapenzi. Alichomoa shilingi 20,000 na kunikabidhi kisha kanilaza kwenye siti ya nyuma. Nilimwambia polepole, lakini mwenzio bado sijazoea hii tabia. Akasema, ka, sasa umefuata nini pale kijiweni kama hujazoea? We hujui tu, afadhali hata unyamaze. Akasema, nitajuaje wakati hujaniambia chochote? Mimi nitanyamaza pale utakaponipa ushirikiano mpaka nimalize. Kusema kweli, ushirikiano wangu kwa mteja yule ulikuwa 0% kiasi kwamba naamini aliwaza pesa yake ataitupa kwenye mto wenye maji yanayotembea kwa kasi. Ilibidi atumie jitihada zake binafsi kwa mawazo na kwa vitendo ili aweze kutimiza wajibu wake. Mwishowe alimaliza uhitaji wake. Baadaye alinirudisha kijiweni kwangu. Wakati nashuka kwenye gari akaniambia, siku nikikuhitaji tena nitakuja kukuchukua, sawa? Nilimwambia haya. Pale kijiweni nilipokelewa na maswali ya dada Mitoji. Vipi? Ulifanya nilivyokuambia? Nilimjibu ndio dada Mitoji. Akaniuliza shilingi ngapi? 20,000 kamili. Akaendelea, mlitumia kondomu kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ukimwi? Sikumwelewa, nikamuuliza tena kondomu ndio nini? Akasema, Jaki, ngoja nikuite jina lako halisi, Rehema. Ina maana wewe kule kijijini kwenu hata redio hakuna? Kondomu zinazuia mtu asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa sisi tunaofanya ngono zembe. Nikamjibu, nazijua, lakini hatukutumia. Kuna ubaya kwani? Akanisema, hivi wewe unadhani hapa ni huko kijijini kwenu sijui wapi sijui? Basi aishe dada, nitakuwa natumia. Nilimjibu hivyo. Dada Mitoji hakuwa mtu wa kufumbia macho, uso wake ulikosa soni. Akaniambia sio nitakuwa natumia, sema tutakuwa tunatumia. Zile sio kwa matumizi ya peke yako kama vitambaa vya hedhi. Sawa, nimekuelewa dada Mitoji. Tutakuwa tunatumia. Aliendelea kunipa vidonge vyangu. We sema sawa dada Mitoji. Tutakuwa tunatumia halafu tembea pekupeku. Utatuacha hapa mjini kama ulivyotukuta. Nusu saa baada ya kurejea kwenye kumhudumia fundi Dula, nilipata mteja mwingine. Safari hii alikuwa mzee mmoja mstaafu wa shirika moja la umma. Nilisita kumkubalia kwa sababu ya uzee wake ulimzidi hata marehemu baba yangu. Wakati namkatalia, Mitoji alisimama pembeni. Akatusogelea na kuuliza, Jaki, nini kinaendelea hapa? Eti mzee, kuna nini? Nikamwambia eti huyu babu naye ananitaka. Nilitumia neno eti kwamba ni maajabu ya dunia. Akaniuliza, sasa tatizo liko wapi Jaki? Nikamwambia, dada Mitoji, huyu mzee si sawa na baba yangu tu. Akasema, kwa hiyo wewe unataka mwanaume awe sawa na kaka yako? Si ndio eh? Hapana, sina maana hiyo yako. Sasa una maana gani kama huna maana yangu? Unafungua genge halafu unachagua wateja, we mweu nini? Mzee, elewaneni tu bwana.
Baada ya kuongea maneno hayo, Mitoji alikimbilia gari lililosimama mbele yake, akapanda na kuondoka zake. Nilimuuliza yule mzee, 20,000 unazo? Akasema, sikia binti, mimi pesa sio tatizo. Wewe sema tunakwenda wapi? Nikamwambia tukienda chumbani kwangu unalipia shilingi 10,000, jumla itakuwa 30,000. Akasema twende. Nilimwambia yule mzee anifuate kwa nyuma. Kila nitakapotoa mguu yeye atie wa kwake ili nisionekane nimeongozana naye. Basi tulikwenda hadi chumbani kwangu, mzee ndiye aliyefunga mlango baada ya kuingia. Nikamuuliza kondomu je? Hatuwezi kutembea pekupeku, naogopa kurudi kijijini na kuacha niliwakuta. Nilitumia msemo huu ambao niliambiwa na dada Mitoji. Akaniambia kwani hukuziandaa? Nikamwambia mi sina. Sasa niambie bila kondomu shilingi ngapi? Nilimwambia nakuja sasa hivi. Nilitoka mbio hadi kwa dada Mitoji, nilikuta hajarudi. Niliambiwa alipata mteja kichaa, wameenda kumalizana kwenye makaburi ya jumuiya. Nikamfuata kahaba mwingine nikamuuliza, eti Daroda, kuna mteja hana kondomu, sasa wapi wananunua? Akasema wapi wananunua au wapi wanauza? Yuko wapi huyo mteja? Chumbani kwangu. Akasema acha ujinga wewe Jaki, unamwachaje mwanaume kwenye chumba chako? Akikuibia je? Nikamwambia mtu mwenyewe mzee hawezi kuiba. Alicheka kicheko cha kunikejeli. Akaniambia aliyekwambia da kuna wazee nani? Kanunue kondomu pale kibandani, ukikosa kamwambie bila kondomu akupe 50,000 pamoja na chumba 60,000. Nilitoka mbio hadi kwenye kibanda. Nilikuta kimefungwa. Nikatoka mbio hadi chumbani kwangu. Nikamwambia kondomu hakuna usiku huu, kama utaweza unilipe 50,000 bila kondomu pamoja na chumba 60,000. Yule mzee alichomoa 60,000 na kunikabidhi huku akisimama na kuanza kuvua nguo. Nilimwambia mi naona aibu, unaniruhusu nivulie nguo ndani ya kanga? Wewe vua nguo binti, uvulie ndani ya kanga, uvulie ndani ya blanket, utajua mwenyewe, alisema yule mzee. Nilichojoa mavazi yangu nikapanda kitandani. Nilimwambia aende kwa uzuri na utaratibu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.